Leo wanangu nguvu, wanangu badi wote ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi aisee singekuwa nimefika 25,000, sio 25 bwana, 26,000 subscribers, kitu ambacho najivunia zaidi, kitu ambacho naona kabisa na familia nzuri ambayo inanipenda kabisa, alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, leo niko na mshikaji fulani ambaye tunataka tupige story, tujue inakuaje. Ana mambo mengi sana tunataka tuzungumzie, angalau tujue inakuaje because ni mtu ambaye anafanya vitu vingi sana. Sitaki nizungumze sana maana tuko naye hapa hapa kwenye scene, tupige story. Mambo vipi Mamilo?
Poa sana.
Uko fresh barida?
Niko freshi barida.
Uko shega?
Niko shega.
Okay, sasa hebu niambie unaitwa nani, unafanya nini angalau wale kwa faida ya mafans wangu wakujue zaidi.
Okay, mi naitwa Esther Juma. Mi ni mshauri, psychological counselor. I've studied psychology. I train, I'm a counselor trainer. I train counselors, especially HIV testing counselors, those who are going to work in the HIV world, and service providers, wale wanafanya mahospitali. Pia I also lecture in mid-level colleges. So in NGOs, I'm a trainer. Nikirudi kwa mid-level colleges, I'm a lecturer. Then I also support clients, especially those who are going through depression, those who are going through gender-based violence. And also, I'm very passionate about loss and grief. Yes.
Okay, kabla bado hujafika kwenye gender based violence, labda ni lini ulianza hii kazi yako ya counseling and whatever?
Counseling nimefanya for more than 10 years now. Yes.
Okay, ni changamoto gani labda unazozipitia labda bado ukiwa kwenye ukiangalia zo watu wa HIV nini nini, changamoto gani labda ushaipitia?
Okay, HIV world, nimefanya kazi miaka mingi. Kwanza nilianza kama counselor, nilikuwa na support patients and clients. Baadaye sasa nikakuwa trainer. So na support health service providers. Kwanza wale wenye wafanya kazi na wenye wamekuja hospitali, tuseme wamepata changamoto, mi ndio nakaa na wao, wananieleza vile wameendelea, vile wameongea na client, kwa sababu vitu wanaongea ni siri. So hawezi eleza mtu yeyote, mi ndio watakuja kwangu wanieleze, na hiyo pia inaleta role ingine. So mi pia ni counselor supervisor. Supervisor ni yule mtu sasa anasaidia counselors.
Okay, umesema wanakuja na kuelezea kwa siri. Ni vitu gani labda umelearn vile wanakuja na kuelezea? Ni vitu gani labda umelearn kutoka kwao na au watu wote ambao labda wanakuja kwako?
Okay, tuseme mtu akiketi anasikiza watu, shida za watu, sio kazi rahisi. Sio kazi rahisi kutulia na kusikiza mtu na shida zake. Na pia as counselors tunaambiwa tusionee mtu huruma, lakini tuingie kwa dunia yake, tumsaidie, tumsikize so that atoke kwa hiyo shida. Alafu tena kwa HIV world kwa sahii haiko kama kitambo. Stigma imerudi chini, watu wameanza kupata matibabu. Tuseme mtu amepatikana na virusi, sio vile ilikuwa kitambo. Kitambo watu walikuwa wanaona tu kifo. But kwa sahii watu wanajua kuna madawa, kuna usaidizi. So changamoto sio mingi vile ilikuwa kitambo.
Okay, labda for example ukiendelea kufanya, tukizungumzia baada hapo kwenye HIV, labda have you ever been disturbed mentally? Labda watu wanakuja vile wanakuelezea, you feel like you're disturbed mentally.
Yes, kuna wakati unaweza kuwa disturbed, na kwangu si ati kwa sababu mtu yuko na HIV, na kuwa disturbed juu ya shida zingine labda amepitia. Na nikiwa nimekuwa disturbed, mi pia kuna mwenye naenda naongea na yeye so that nipate nafuu kiakili. Yes.
So, okay, tumezungumzia kwenye disturbance, bado umesema wewe ni counselor, labda tuzungumzie kuna umesema gender based violence, ndio? Kuna vitu vingi sana vinafanyika kule nje. Ni vitu gani labda umelearn ukiwa bado ukifuatilia mambo kama hayo?
Okay, gender-based violence in Kenya, it's very common. It's sad, iko juu sana. Kuna wale wanauana, kuna wale wanapigana, watoto ndio wanawachwa hapo wakisuffer. So wanaume, wanawake, wote wako affected. But again ukiangalia, wanawake sasa ndio wanadhulumiwa zaidi kushinda wanaume.
Yes.
Okay, kuna umesema wanawake ndio wanadhulumiwa zaidi, but kuna wale watu ambao wanaume wengi sana wanalia kule nje wanasema wanadhulumiwa, lakini bado hakuna hatua yote serikali ina take. So what will you say about this?
Okay, ni kweli kuna wanaume pia wanadhulumiwa, but ukiangalia side ya wanawake, kuna wanawake wengi wametokea kusaidia wanawake wenzao. Wanaume wamenyamaza, though pia kuna few men wenye wametoka wasaidie wanaume. But ningehimiza wanaume watoke zaidi, wasaidie wanaume wenzao, kwa sababu unaweza elewa tu kitu umepitia. Kama mimi kama mwanamke, naelewa zaidi kitu mwanamke anaweza pitia. So wanaume pia wanaweza elewa zaidi kitu mwanamume mwenzao anapitia. But all in all, for me, I support both. When you talk about gender-based violence, it's about both men and women. Eh? So it's both female and male. So inafaa to support everyone that is affected.
Yeah.
Yes.
Okay, niliona uko na YouTube channel ambayo inafanya vizuri sana na niliona umefanya vitu vingi sana, kuna nini mingi sana umewa counsel, mnaongea nao vizuri. Ni gani ambayo labda ushaifanya uka feel like hii inafaa, anafaa tena afanyiwe kila siku, nikutane naye niongee naye kila siku, angalau mentality yake irudi vizuri?
Okay, ikiwa uko na mtu kwa session, kuna kitu tunaitwa therapy, ni treatment. That's another word for treatment. So therapy haiwezi kuwa siku moja ama siku mbili. Itachukua muda na itadepend na shida yule mtu amepitia. Kuna vitu watu wanapitia sahii kwa sababu za zile shida walipitia wakiwa watoto. So from the time mtu amezaliwa akiwa na 0 years mpaka afike 6 years, those 6 years are very important. So tuseme yuko in a violent relationship, as in not the child is in a violent relationship as far as family is concerned, maybe the father and mother, there's a lot of violence, then this child sees violence as normal. So as they become adults, that also becomes part of their lives. So I don't mean that everybody will become violent, but children who's been raised in violent relationships, most of them will find that really normal. So when they grow up, it's just normal to be in a violent relationship. And unfortunately, that's what we are seeing in most homes nowadays. People have come from violent relationship, that's what has formed them. And so the society normalizes violence. So hata sahi mtu akiwa tao ama huko kwa street, and let's say a man is beating a woman, people will say, "Ah, hiyo ni jambo ya kifamilia, mwawache wapigane." So somebody can be beaten to death and yet there are people around because they are normalizing violence.
Yeah. Okay, niliona kuna interview fulani ulifanyia mwanamke ambaye anaitwa Wanjiku Wainaina ambaye alikuwa amefanyiwa loyalty test na The Pluto, wakati ambapo uliona kabisa, niliona ukimwelezea vizuri sana. Alafu sasa, what do you think about this? Because pia ni mwanamke ambaye niliona kabisa amevunjwa roho na ulipomwongelesha labda, do you think ako sawa mentally ama bado anahitaji kuongeleshwa zaidi?
Okay, asante kwa hilo swali. Anaitwa Givens.
Oh, Givens.
Givens Wainaina.
Yeah.
Givens si ati mtu nilimjua jana. Givens nimemjua kwa muda kidogo na nilimwona kwa The Pluto Show. Hakuwa ametreatiwa vizuri na huyu jamaa anaitwa Tony. So emotions zikakuja juu juu, kuna vile waliguzana kidogo. Sasa hapo utakata juu ya hizi.
Ah, sio mbaya, sio, haina issue.
Eh, ha? Utakata. So kuna vile waliguzana kidogo na ni emotions zilikuwa juu. Vile niliongea na Givens, emotionally she had to be affected, she's human. However, Givens is such a strong girl. As I was talking to her and I've had a conversation with her too, she's very strong and she knows her worth. So it's really important for women to know their worth so that they are not put down by men. And she was able to stand on her ground and to stand up for herself. As much as I'm saying violence has been normalized, Givens was able to stand up for herself. Because this guy was insinuating that Givens wanted money from him, which according to our conversation, that was not it. She was not interested in money. This is somebody that they had been relating. She just wanted to know whether the man was faithful in the relationship.
She didn't have any ill motives towards whatever was happening in the Pluto show. However, it didn't go well. It didn't end well as planned. But I feel she's very strong.
Okay, do you think venye even alireact in a good manner? Alipokasirika sana akampiga slap kule, because umeniambia uliona hiyo video. So do you think alifanya kitu kizuri?
Okay, as I look at the video, in psychology or in counseling, we don't have good or bad. I'll say good or bad in quotes. We never know what we are capable of doing until when it happens.
Yeah.
So I would not want to really put her down that she did something bad, or I would not say she did something good. It was the heat of the moment that made this happen. So as human beings, anything can happen anytime, depending on the surroundings and whatever is going on.
Sana kwa kupiga story na mimi, na ni kitu ambacho nimefurahia sana. I always say I don't take this for granted because ni fursa kubwa sana. Na bado hebu wakumbushe labda channel yako inaitwaje?
Okay, ikiwa mtu anataka kunipata on YouTube, I'm Esther, my channel, tuanze.
Ah, sawa sawa.
Endelea tu. Endelea.
Kata, kata.
On YouTube, my channel is Esther Juma TV. Instagram, Esther Juma TV. TikTok, Esther Juma TV. One can also reach me through email, estherjuma395@gmail.com.